Na tunasingizia kwenye uviko kwa sababu tumepata walimu waliosomea kwenye mitandao wakajipa vyuo vikuu, kama ndugu yangu anayeitwa Askofu Gwajima. Mimi yule shemeji yangu, lakini mitazamo, sera, imani, itikadi tofauti. Mimi sifungamani na mtu kwa sababu eti shemeji yangu. Mimi waziri wa afya nimeapa kwa viapo vya amiri jeshi mkuu na majeshi yote. Wewe ni mume wangu, ni shemeji yangu, ni mjomba wangu, ni dadangu, unaleta za kuleta, ninakuambia hiyo hapana, na nanyanyua sheria zikushughulikie. Habari ya kutuambia sisi zile chanjo zimewekwa vitu havieleweki, eti mule ndani vina sumaku. Sasa leteni hiyo sumaku mweke hapa, mimi chanja hapa, muje mweke shilingi, mweke balbu, mweke. Maana mimi nimetangaza milioni 2 kwa mtu ambaye atachanjwa afu balbu iwake. Nimekaa nazo nishakula 500,000 mpaka imebaki milioni 1.5. Lakini mtu amegeuza kanisa lake ndo kanisa mibara ya Wizara ya Afya. Yeye ndo msemaji mkuu wa sekta ya afya, antetea wa Tanzania kuliko Mama Samia Suluhu aliye hapa kwa majeshi yote na sheria zote. Yeye ndo mtetezi wa Tanzania. Lakini Watanzania sijui mnasahau vipi haya mambo. Huyu si ndiye aliyeambiwa atamfufua Amina Chifupa? Yuko wapi sasa? Huyu si ndiye aliyewaambia yeye hataki ubunge cheo kidogo akauchukua? Lakini si huyu ndiye aliyekuta na ule mrembo akasema mkono wa bauza? Lakini huyu si yeye yule aliyekuwa CCM akaenda Chadema, sasa hivi anasema yuko tayari kurudi au tena Chadema. Hoja zake za kisayansi zimeshajibiwa na wanasayansi wote, labda kama mfuatilii. Yuko yeye pamoja na wenzake. Sasa mimi kwa dhamana nilionayo kama waziri wa afya, nimechoka kuvurugiwa wizara. Ninaelekeza majeshi yote ya polisi na TAKUKURU waende wakatumie sheria zao, wamuite, awaeleze maana kwamba amesema pesa, pesa, pesa. Mimi Mheshimiwa Waziri wa Afya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepigwa pesa, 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 chanjo ziingie. Sasa yeye anajua, alikuwa shahidi, alikuwa anatuchungulia, atutajie na aliyotupa na tulipokelea wapi na yeye alikuwa yuko wapi, chini ya sheria ya TAKUKURU. Na leo nitasaini tamko langu, la sivyo tutaendelea kuchezeana sana hii nchi. Lakini amesema chanjo ni feki. Chanjo feki zinathibitishwa kisayansi, akatuletea ile bechi namba ambayo ni feki, ni bechi ipi na ziko wapi, kachomwa nani? Tufanye vitu hivi kisheria. Hatuwezi tukawa na serikali ambaye mtu anajinyanyua tu anampita na rais, mara anaitwa Rashidi, mara anaitwa Gwajima, mimi hata sielewi yeye yuko wapi. Alafu anavuruga vuruga, tunaacha mambo hapo, tunasumbuana kama vile nchi hii haina sheria. Kwa hiyo tunahitaji Gwajima, askofu kokote ulipo, nasimama kama waziri wa afya wa nchi hii, ukatutafutie na kututhibitishia hiyo bachi ambayo ni feki, tuipeleke kwa mkemia mkuu. Kama wa Dar es Salaam humwamini, twende Nairobi, twende Nigeria, twende kokote, tukathibitishe kwamba hizi ni feki. Na wale waliochanjwa feki ututajie, twende tukawachukue, tuwapeleke maabara, tuchukue damu zao, tuangalie kama antibodies wale askari waliotakiwa kuzalishwa na Johnson Johnson wamezalishwa ama hawajazalishwa. Utusaidie majibu na utusaidie hizo pesa tulizopewa tumepewa wapi. Leo haya matatu mimi ngoma hailali mpaka yajulikane, alafu tutaendelea na mengine. Masuala ya utu unabomelewa, unakuwa mazombi. Hivi toka chanjo zianze kuchanjwa mwaka jana kwenye nchi za nje, nileteni zombi moja nitakupa wewe waziri wa afya wewe.